Le mariage ni constitution ambayo Mungu alituweka ndani. Tuko bound somewhere kwenye tunapasha kuelewa kama hata watoto wasipokuwa, hata hao watoto wasipokuwa hapa, bado tunaendelea kukaa kama wapenzi. It's very ashamed kuona mama mzima ambaye uko na watoto, mama mzima ambaye unajidai kwamba wewe ni mzazi, unatoka unavunja ndoa yako, unatoka ndani ya ndoa yako, unaacha bwana yako, unaenda sema unaenda ishi kwa mtoto yako. What is that? Na watoto tunakuwa na spirit ya kuvunja ndoa za wazazi wetu, njoo aseme wakuje wakae, na ile hali ule mzazi, ule bwana yako hata msatisfy ule mama yako. Unamexpose mama yako kwa usharati, una expose baba yako kwa usharati, kwa sababu unapomtoa ule baba yako kwake, unamubeba aende aishi mahali pengine, unamexpose kwa usharati, kwa sababu bwana yako hata lala na ule mama, na bwana yako bibi yako hata lala na ule baba mwenye unabeba. Baba yako mkwe hautalala na yeye. Wazazi tukue ma responsible. Unakimbia bwana yako, unakimbia bibi yako, unaenda kuishi wapi? Let's be responsible. You running away from your husband, you running from your wife. Where are you going? Unakuta mama natoka tu luzima luzima, natoka mundoa naenda kuishi kwa mtoto yangu. You are not ashamed. Hauna hata haya ya kutoka mundoa yako, kuvunja ndoa yako. Unafundisha mtoto nini? Unavunja ndoa yako ndio uende uishi kwa mtoto wako. That's not, it's nonsense. It doesn't give sense. Ni aibu sana. Unafundisha wajukuu wako nini? Wale wadogo wa ule kwenye unaenda ishi. Na wewe mwanamke ambaye hauna hata haya, unatoa mama yako baba yako na watoa kwenye ndoa. Kaka unatoa baba yako kwenye ndoa, unaachanisha baba yako na mama yako na waachisha ili wakuje waishi kwako. Wewe utakuwa na msatisfy mama yako sexually? Utakuwa na satisfy mama yako sexually kwa sababu ni mtu. Na kesho mama yako akianza kutoka na mwanaume mwingine, unaanza kucomplain, mama hizi tabia sitaki. You are the problem and you are the reason. Acha nikwambie ukweli, you are the reason. Ukitolesha mtoto kwenye ndoa, ukitolesha baba, ukitoa mtoto yako kwenye ndoa, ukivunja ndoa ya mtoto yako, ujue uko problem. You are the problem. Tunapaswa kufika wakati wa kuanza kukomaa, wapendwa. Tuanze ku grow up. We have to start growing up. Hawezi chukua responsibility ya kuvunja ndoa ya mtoto yako. Ni kama utaishi naye forever. No. Hata ule mwanaume mwenye uko naye, inafikanga wakati mwanaume anakufa, anaenda. It separates. Unatoa ring, inaenda. And that's why unavala ring. Hamvali ring ya watu wawili, unavaa ring ya mume mmoja na mke mmoja. Siku ring unatoa kwa mkono inamaanisha una separate ama una divorce, kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ring ni mojawapo ya kuonesha alama ya kwamba uko committed somewhere. Watu wengi wanadharau ring, but wakati unaivikwa ring hii kwenye kidole unawekewa hapa, kuna commitment ambayo nakubali kwamba nimekubali kuishi maisha ambayo haitakatika, ni mviringo, nitaishi. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba unapokubali, umeswea kanisani, umefanya, lakini you are the first. Acha nikwambie, when you decide to commit life na mtu, jifunze zaidi. Wachananga marealite. Muache realite wapendwa. Muache reality. Baba, ni vitu vya haya sana kuona mtu kama mimi nimezaa, nina watoto wasichana, nina watoto vijana, ninaachana na mke wangu leo. Si mimi naachana, mimi namkimbia mke wangu. Naenda. Nimefunza nini mtoto yangu kijana? Inamaanisha nimemfunza mtoto tabia fulani ambayo naye kesho inaweza kuwa reference akisema kwamba si baba yangu alikimbiaka katuacha, why not me? Hata na mimi naweza kukimbia na mimi naacha. Unaona, amejifunza kwangu. Unasikia? Amejifunza kwangu. Hii tabia wa mama tuache, hii tabia wa baba tuache. Ukiwa mtu wa kupiga tu kelele, oh, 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 wa baba, oh, wa baba. Nakwambia niko nazungumzia katika kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo ambayo inatuambia kwamba mume ataacha baba yake na mama yake na mke naye ataacha. Hawakusema baba mume ataacha baba na mama kisha mwanamke ataenda na babeba hivyo. Hapana, they did not tell us that. They told us mume ataacha na mke naye ataacha. Huko nakuta mtu yuko kwa ndoa lakini familia yake ndo iko tu, baba yake ndo iko kukichwa, mama yake ndo iko kukichwa. Were you married ama ulikuja kufanya business? My next topic niko nazungumzia very soon is marriage business ama hapana? Ama ni love ndio inakuanga kwa ndoa, ama ni mkopo mwanamke anapewanga mwanaume, chukua kwanza ubebe, lakini faida utakuwa analeta hapa. Na hiyo ndio topic niko nataka kuongelea very soon. Na nitafurahi, ninataka kuinvite mtu mwenye anaweza kuja tuongee. Je, mwanamke anaoaka ili anakopeshwa mwanamke aende afanye biashara, faida itakuwa nakuya iende ngambo nyingine, ama mtu anaolewaka njoo anaenda kabisa juu ya upendo kwenda kujenga kule, ama inakuanga ni deal, inakuwa strike kati watu wawili kwamba tufanye, ama ni unaninunulia ama nini. Hiyo ni topic ambayo nitazungumzia very soon. Karibuni tu nitaiongelea very soon, mwezi siku kama ngapi nitaongea about that. Na niko nitafute mtu ambaye tutakuwa na yeye kwenye platform to debate juu ya hiyo topic. Unaona? Kwa sababu tunaona mamichezo fulani inaendelea kwenye maisha. Umeoesha, lakini baada ya kuoesha still ungali tu na kitu fulani ambacho kangali kanakusumbua. Umeshaoesha, umesha kula hata mahali, lakini bado you are taking over that marriage ya ule mtoto. Why? Achia mtoto uhuru wake, mpendwa. Achia mtoto uhuru wake. This is the question. Watoto, wanaume wengi unasikia anakuambia, mie, bwana, Mungu tu asaidie, mimi niko nachunga hapa watoto wakomale hivi, huyu wa kwanza alishakuwa hivi, wa pili alishakuwa hivi, watoto tu wakikomala. Swali langu ni kwamba je, hawa watoto ndio wanakufanya ukae kwa ile ndoa? Watoto walikuja walikukuta. Now what if you don't get these children? That means haungekuwa kwenye ndoa. What about those who have no children in the houses? Wale wenye hawana watoto wanaongeaje wao? Acha nikuambie mpendwa, nilikuambia kwamba ninapozungumza haimaanishi kwamba mimi nimeweza wala niko perfect, na mimi najaribu nifikie kwa lengo ambalo niliitwa. Biblia imeniambia nitaishi na mke wangu mpaka mauti ndio itugawe. Hivyo ndio Biblia inaniambia kama mtu ambaye nimeokoka, kwa sababu sisi Wakristo ambao tumeokoka hatutembei kama wana wa dunia, ila tunatembea na principles za Bible. The Bible tells us that only death shall separate us. Wakati mtume wa Mungu anazungumzia akisema, what will separate me from the love of God? Is it nudity? Is it hunger? Is it sijui nini? Kukosa pesa? Kufanya nini? Ndio itaniseparate na upendo wa Kristo? Hapana. Biblia inasema no, it's not that. Sio hiyo ndio itaniseparate na upendo wa Kristo. No. Is it la nudité? No. The same, we have to work on that. And that's how we have to do even in the marriages. Tunapaswa kusurvive, tunapaswa kustrain, tunapaswa kustruggle. We need to struggle, people. We need to struggle. Hakuna mtu, mimi nimefanya experience, hakuna mtu iko na ndoa yenye haina problem. Never. Nimefanya experience, nimeongea na watu kadhaa. Kila mtu ukisikia analiaka tu kwa ndoa. Hakuna mtu iko perfect. That means hata uache huyu, hata uchukue huyu, hata uolewe na huyu, hakuna mtu mwenye yuko perfect. Unasikia mpendo? Nobody is perfect. The perfection comes when you, both of you sit down, talk, communicate, Muongee kile kenye kinahitaji kuongelewa. But the only thing that I'm always surprised kuona kwamba watu mumeoana, mumekaa pamoja, lakini differences zinajaa. We come to a point we have to start growing. A man, mwanaume uko over 60 years, uko 50 plus, lakini ukiona disorder zenye unafanya, it doesn't work. What are you teaching your kids? Unawafundisha watoto wako nini? Papa mzima, Mkristo mzima, mchungaji mzima kanisani, mhudumu kanisani, unafanya kazi za Mungu, civil service kwa nchi, lakini vituko zenye uko unafanya hazifanani. Wewe ndio wa kwanza kutoa mtoto wako kwenye ndoa ili akuje ishi kwako. Sasa wewe, let's be frank my people. Mwache tukue frank kwanza kidogo. Let's be frank. Let's be frank. Let's be frank kwa sababu uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Kumbuka uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Unaweza share hii video ili mwingine naye aweze kusikia kile ambacho tunazungumza. Itakuwa imekusaidia zaidi na itanisaidia zaidi. Let's be frank. Share this video. Kumbuka tuko live kwenye Winnipeg Swahili TV, tuko kwenye YouTube, pia tena tuko kwenye Facebook Market, sorry, Facebook Live. So, kwa hivyo niko nasoma katika kitabu cha Mwanzo, nilianzia ku 23 mpaka 24, lakini nina base wala na emphasize kwa 24. Man shall live and cleave. When we talk about man, we don't talk only about mwanaume. Tunazungumzia mwanaume na mwanamke because they are all men. Ni human being. Ndio sasa nikasema woman muko man na women muko men. Na when we talk about men, human being, tunazungumzia mwanamke na mwanaume. Na Biblia inasema a man shall live and cleave to the wife or to the husband. Unaona? Unakuta wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume mzima, uko na position kwa serikali, kwa sababu una uwezo wa pesa, unajichukulia audacity ya kuchukua mtoto wako kumtoa kwenye ndoa. Maybe kama anataka kuuliwa, lakini you have to go through process. Kwa sababu acha niwaambie kwa nini. This is what yenye nimeobserve. Tumeona wazazi wanatoa watoto wao kwenye mandoa, siku mbili tatu, ule kule kule kwenye alitoka, unaona tena ule bwana anambebesha mimba neko kunyumba yako. Kesho akikwambia kama we baba ndio ulimbebesha mimba, utakataa kweli? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunaendanga na ma feelings zetu kama wazazi. Mzazi ukisha, unaona mambo ya ndoa, don't put in head. Watu wawili waliopendana, usikuwe wa kwanza kuwa naingiza vichwa ndani. Usikuwe wa kwanza kuwa naingiza vichwa ndani. Na ndio sababu kitu nataka kuwa advise wa ndugu wangu ambao tumeoa na wenyewe tumeolewa, nataka kuwa advise kitu moja. Wakati unaachana na mume, wakati unaachana na mke, usiwe na spidi ya kuanza kuolewa wala kuoa. This is an advice I'm giving you. Don't rush. Wacha kuolewa na wacha kuoa, kwa sababu tumeona wengi ambao walifanya vile, mwisho wakaja wakarudiana tena baadaye. Sababu unapoikala chini, unaenda unaikala chini, unaanza kuangalia ma mistake zenye ulifanya, mwenzako naye anaikala chini anaanza kuangalia ma mistake zenye ulifanya, mnaanza kuangaliana, je, tunaweza kusameheana? Je, tunaweza bado kurudiana? Bado kuna nafasi ya kurudiana. Usiwe na haraka ya kukimbilia kuoa. Tumeona wengi anaachana tu na bwana leo, hata divorce haijaisha, habajafanya hata vya divorce, maybe anapenda kufanya divorce, alishakimbia, alishaenda olewa, alishaenda fanya ndoa, alisha. My friend, let me tell you, you are cheating yourself. Ule mtu kimleta hapa aliolewa with a purpose. Hasa waziwe tuko Ulaya, nikishaacha bibi yangu leo ndaenda Afrika, ndaoa, ndachagua mwenye nataka, ndaleta hapa. Akuwe mzee ndamuoa, akuwe mkubwa, akuwe mtoto wa 20 years, wa 19 years, wa 7 years. Nikienda tu najipresente pale nasema mimi natoka Ulaya na nataka huyu msichana wenu nioe, wataitika, watanipatia. Lakini ukweli ni kwamba hawanipatia kwa sababu kuko upendo, wananipatia kwa sababu juu nao wanataka mtu wao aende ngambo. Uko mwanamke umeachana na bwana, unaenda Afrika. Acha nikwambie, unaanza kutafuta wanaume, utaoa kila mwanaume wa kila kalite.
Ataitika, hakuna mtu atakataa. Nani anakataa kwenda Ulaya? Nani? Kwa uchumi ya siku hizi nani anaweza kukubali kuishi Afrika akatale kuja hapa Ulaya? Njo wale unakuta anafika Ulaya siku mbili anaanza kukukoroga. Unaanza kurudia kurealite. Unaanza kurudia kurealite. Kwa sababu unakuwa, nilikwambia kwamba you have two things you are comparing. Unakuwa na vitu viwili vyenye unaanza kucompare. Unaanza kucompare sasa hiki na hiki. Ulishakuwa na mwanamke wa pili, unaanza kucompare comparison. You cannot go far. Utashindwa tu. And that's why utakuta kuna ndoa zimedumu hata kama hazina watoto, zimedumu kwa sababu upendo wao wanaucultivate. Sometimes mi husema maybe upendo, watoto wanapunguzaga upendo, lakini hiki ndio kipindi. Nimewahi kuongea na mchungaji mmoja hivi, mtumishi wa Mungu, nikamuuliza swali ambazo swali ambayo unajua wakati unataka kugrow, wakati unataka kukomaa zaidi, unajifunza kwa wale ambao wameweza. Unaulizaka, what did you do mpaka ufike kwa wakati kwa hii kiwango kenye umefika. Kuna baba mmoja natumika naye wa mzungu. Huyo baba aliniambia ameishi miaka 30 na kitu na mke wake. Siku moja nika engage discussion kidogo na yeye, nikamuuliza kama umefika mwa hii miaka leo ya kuwa miaka 30 plus na mke wako, what did you do yenye ni kufanya ufike kwa hii level? Aliniambia kitu moja, akaniambia hivi, Solomon, about women sometimes siwezi kukudanganya kwamba kuna kitu ya special nilifanyaka. Kama ikiwa miaka yenye tunafanya kweli tunakorofishanaka, tunabebanaka, lakini kitu cha maana kile tu kenye kilinisaidia mpaka leo najuanga tuna nani, ni ile kumfanya mke wangu akuwe rafiki yangu. That's what he told me. Yani wewe mama, mfanye bwana yako kuwa rafiki yako. Wewe baba, mfanye mke wako kuwa rafiki yako. Hiyo ndio jambo aliniambia. Aliniambia I do or I make her to be my best friend. That means ukiwa unajua, mimi nasemaga kwamba rafiki ya mtu anajuanga siri zaidi. Hata unaweza shindwa kuambia bibi yako mambo fulani, lakini utaenda unaiambia rafiki yako. Unaweza shindwa kuambia bwana yako mambo fulani, lakini rafiki yako anayajua. That means you see how big, how impact the friendship inakuanga strong kuliko hata bibi na bwana. So katika ndoa yenu mkihudumisha urafiki udumu, take over, you will talk, you will discuss, you will have fun, mtafurahia, mtafanya kila kitu kenye mtafanya kwa sababu you are best friends. And when you are best, you are friends. Unajua rafiki anapendanga ampendeze rafiki mwenzake. Rafiki ya mtu anapendanga ampendeze rafiki mwenzake. And what if you do that as a man to your wife? It will be nice. What if your wife, you as a wife, do that to your man? Your man will never regret. Hata regret kukuoa. Lakini shida ni kwamba tunafika mahali ambapo ukiona bwana yako unaona kama ni kiadui tu kenye kinasimama tu mbele yako. Ukiona bibi yako unaona tu kama ndio kiziwizi kimoya kia ajabu ndio kiko mbele yako. No. Huyo ni mke wako ambaye Biblia inasema kwamba utaacha wazazi wako uende ukutanane na yeye. You will leave your parents. Na huyu mtu ndio mtaenda kuishi naye miaka yote. This is the person you're gonna do life together until death parts. Iwagawe, kifo kiwagawe. Kuna kitu kimoja ndazungumuza hapa, mtanisamehe kwa kukiongea. Mi nasema hizi ni principles zangu zenye mi nakuwa nazo. Na hizi principles zinaweza kunisaidia ili kesho petitire nisikuwe na mawazo ingine ya kutamani mke mwingine baada ya kuingia kwenye ndoa na kujifunza kwenye ndoa, nikafika mahali fulani kwa kuconclude kusema kwamba wanawake wote ni wamoja. Unasikia? Why? Nasema hivi wanawake wote ni wamoja kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kenye utapata kwa huyu mwanamke kenye hakiko kwa yule mwanamke. Wala hakuna kitu kia special kenye utatafuta kwa yule mwanamke kwenye huyu hana. Isipokuwa ni udhaifu wetu, negligence zetu, uzembe wetu ndio nafanyaga kwamba tunaanza kutafuta kwenye hatukuwekea. Nitakupatia kwa mfano kazuri.
Niambie, malaya mgani mwenyewe ulishakaenda yuko kakuta iko uchafu? Malaya gani ulishakaenda ukakuta malaya iko pale kwenye business zake anachafuka? Hakuna. Hakuna malaya mchafu. Malaya anatumia pesa zake kwa kununua mafuta. Malaya anachukua pesa yake kwa kutumia marashi. Malaya anachukua pesa yake kwa kuvaa nguo kila mara. Malaya na ukiona kwenye anatoka maybe hawezi tamani, lakini akiingia barabarani anavutia. Kwa nini anavutia? Kwa sababu anajua mwanaume anavutiwaka, mwanaume anakokotwaka na bure. Ndio pale unakuta wanawake, ameacha bwana mke mzuri, ameenda kwa yule mwanamke kia vile. No, kuna kitu fulani mwanaume macho yake ilimvutia akaenda kule. Unaona? Sasa njoo sasa nitakuonyesha katika ndoa lazima tuwe watu wa kuwa marafiki na kuvutiana. Na kuna vitu fulani katika ndoa tusikuwe tunadharau, tuma mimic, tuma fulani tusikuwe tunatudharau kwa sababu ni mavitu tunakuyaga ndani ya ndoa, lakini tunadharau. Maybe acha nikupatie kwa mfano, mwenzako anaweza kuja na kuambia, madam, siku hizi naona unapenda hii mvalio sana. Kwa sababu wale waliosoma wanasemanga ukiona mwanaume ana complain juu ya kitu hakuambii, lakini unasikia kuna complain complain, ujue kwamba maybe hakifurahi tena, lakini ashashindwa sasa atakwambia ukiache, lakini anakisema sema. Ni kama vile anaweza kuambia madam, siku hizi naona nyama zinavimba. Naona hapa kabisa kuna vimba vimba. Unafikiria kama anafurahia, kumbe kuna kuambia usifanye, angalia jinsi unaweza kukatakata hii kanyama kidogo kwa mfano, unaona? Lakini kwa sababu wewe unaona kama havikusaidia sasa, kwani mimi napendeza nani? Si niko sawa? Kwani unaona? Si niko sawa? Kwani nahitaji nini? Kama haunitaki basi hakuna shida. Kuna wale wanapenda hizi nyama. Unasikia? Tunaendanga extra mile. Mwanamke, mwanaume, una nguvu ya kuweza kuambia mke wako ama mume wako, papa, mi naona hii siku kilo kinaongezeka, si ungepiga piga kazoezi kidogo. Ndio. Unaona? Na wewe mwanaume unaichukulia positive. Unaichukulia positive, usichukulie negative. Unaona? Usichukulie negative. Kwa sababu tunakuaga, unaona sisi ni binadamu na tunaendanga na mapast. Maybe wakati ulionaka na ule bwana yako alikuwa anakupenda juu ya kitu fulani. Alikuwa anakupendanga juu ya aka kashape ka hivi, leo ume lose shape. It's okay, but kitu yenye niko naongea ni hiki. Nilisema kwamba wanaume wote ni wamoja. Wanawake wote ni wamoja. Ubaya tu ni kwamba ile wanasemanga unaweza kukaruka mkojo, unaenda ukakanyaga mavi. That means uliruka mkojo lakini ukaenda ukasote ukaangukia kwa mavi. Then the worst, unaweza acha mwanaume anakugonga mangumi, unaenda unaingia sasa kumwenye atakumaliza. Unaweza acha mwanaume mwenye iko na mdomo sana, unaenda unakutana sasa mwenye boxer. Unaona? Unaweza acha mwanamke mwenye yeye anakuaga hivi, tabia yake ni hii. So unaenda sasa kunakutana mwingine yeye ndio dega. Unaona? Lakini wako na kitu moja in common aba watu yote. Wote wanaitwa wanaume na hao wote wanaitwa wanawake. Reaction zao ni the same, tabia zao ni moja. Hakuna tofauti, usidanganywe. Hakuna tofauti. Mwanamke ni the same. Level zitazidiana tu. Ikiwa mmoja atakuwa ameokoka aelewe Mungu zaidi, amaanishe kuelewa Mungu, sio kupretend, aelewe Mungu zaidi, na huyu mwanaume aelewe Mungu zaidi, hapo ndio kutakuwa utofauti. Wala achukue personality yake, aithamanishe, aipatie nafasi ile personality yake. Hapo ndio nitakwambia kwamba hii ndio itakuwa utofauti kidogo. Lakini mtu bado ni yule ule, maumbile ni ile ile, ikue ndogo ikue kubwa ikue aje, size yote unataka ni ile ile, yote ina jina moja na itabaki kuwa jina moja, hakuna siku itabadilikaka. Ndio sababu najipata kwamba wanawake wengi na wanaume wengi ambao walichagula chagula kusema mimi nataka mwanamke wa tako kubwa, nataka sijui mwanaume wa hivi, nataka wa kifua kubwa, wa nini, waliendanga wrong. Wote ambao walichoose hiyo masaizi mpaka saa hii hawana wake na hawana waume. Na ikiwa wako nao walikuja kuona kama haisaidii zaidi. Na ndio sababu nimekuambia hivi, hakuna mke special. Yule Mungu alikupatia ndio huyo. Mpende, mchunge, Mulinde. Na ndio sababu kwa wimbo ule nikaimba, baba mchunge. Mke ni mpango wa Mungu. Mungu akikupatia mke, alikupatia huyu mke, ni mpango wa Mungu. Among the project of God, God has planned kuwa wewe utakuwa bibi ya Solomon Baleke, kuwa Solomon Baleke atakuwa mume wako. That is it. Kwa rekodi ya mbingu, kwa registration ya mbingu, Mungu anajua. Acha nitumie mfano wangu mwenyewe, Mama Catherine, Solomon Baleke. Anatik Solomon Baleke, Mama Catherine. Like that. Unasikia? So ikikuja kwa wakati ambapo unaanza kubadilisha, you not find any. Mungu anapoangalia ku registration, you are not there. Hakuoni kwenye huko. Unakuta mwanamke yuko na wanaume 5 6. Uko wa nani? Haujulikani. Unaona? Mwanamke yuko na wanaume 4. Uko wa nani? Haujulikani. Mwanaume yuko na wanamke 3 4 5. Uko wa nani? Haujulikani. Tamaa ya fisi. Tukiwa wadogo walikuwa wanatufundisha juu ya fisi. Wanakuambia fisi alikuwa anaenda atafuta nani, akasikia harufu huku, akasikia harufu, akashindwa ataenda wapi. Kwa sababu ya tamaa akatembea kufika kwenye mashanga njia, akashindwa jinsi ataenda. Anaangalia nitaki huku kunanukia mzuri. Huku nako kuko salama. Niende wapi? Akabidi atanue mguu moja huku, ingine iende huku. Anaenda na panuka sasa, afika mahali akapasuka na vyote hakupata. This is what is happening. Wa baba, tuache mdomo. Wa mama, tuache midomo ya kusema kwamba tunaishi tu mumandoa njuu tukomalishe watoto yetu. Hapana. Hatukuoana wala hatukuishi kwenye maisha kusema kwamba tukomalishe tu watoto njo baada ya watoto wakienda tuachane, ama baada ya watoto wakienda ndoa isiwe tena. Tunajidanganya. In fact, kwa wale ambao wamekomaa, wale ambao wameelewa kabisa msingi wa ndoa, utaona kwamba watoto wakati mmoja wanainterfereaga na ndoa yenu. Kwa ule mwenye anaelewa kabisa upendo alikuwa nao kwa bwana ama kwa bibi, watoto wanapokuja utaangalia kama utaona kati yao kuna kuwaga interference fulani. Jichukue tu kwa mfano, wakati watoto wenu wote wanaenda shuleni, mnabakia we na bibi yako kwa nyumba, mnakuanga na kamaisha kamoa kazuri. Na ndio sababu nakutaga wakifungia bibi na bwana munyumba tu wote wawili, mtaongea tu, mtahave na mtakuwa na maisha bora nyinyi wawili, kwa sababu mko wawili. Sasa kama watoto wameenda, wametoka, mumebakia wawili, that's the time, hiyo ndio muda yenye mungepashwa kukaa muishi sasa tena maisha yenu muenjoy, kwa sababu sasa ndio wakati tena mko naye, mnasafiri pamoja, mnaenda out pamoja, kwa sababu hamna mtoto tena. Ndio wakati ambapo mungeanza. Ndio sasa unaona wazungu wakishazeeka vile, alikuwa na gari kubwa kama mavane kama hizi zetu, anaujisha, ananua kika pikipiki, ama ananua gari ya milango mbili ya yeye na bibi yake peke yake. Kwa sababu ndio wakati sasa wanaanza kutembea, wanaanza kwenda Las Vegas, wanaanza kwenda sijui wapi, wanaanza kwenda sasa, wanaanza kula raha ya kile kenye, wanarudia mwa ile maisha yao ambayo walijifunza. Unaona? Ndio sasa nasema kama mume utaacha baba na mama, na baba na mke utaacha mama, baba yako na mama yako. Hapana kuolewa unaolewa na familia yako yote. Kwani wewe ulioa familia? Bali kuoa wewe na familia yote? Jambo la kushangaza, huko nakuta mwanamke anavunja ndoa, mke anavunja ndoa juu kwa sababu ule bwana hakusaidia baba yake peke yake. Anakubali kusema kwamba afadhali mimi nikufe. Sasa swali ni kwamba je, ukivunja ile ndoa yako unaenda kwenu ama unaenda unavunja ndoa yako? Si ulivunja ndoa juu ya baba yako? Mungu si mdhalimu, baba nakufa. Unafanyaje? Si ulivunja juu uweze kukaa na baba yako, umpendeze baba yako, upate pesa, umfanyie kile nataka. Ama wewe baba kijana umevunja ndoa juu mama yako msaidie. Sijakataa kwamba wewe saidia mama yako, sijasaidia kama wewe saidia baba yako. Kusaidia ni tofauti na kutake over. Kuna mandoa zingine ziko controlled na maparents ma father in law. Kuna ndoa zingine ziko controlled na ma mother in law. Kuna ndoa zingine zinaongozwa na wazazi wa kike. Kuna ndoa zingine zinaongozwa na wazazi wa kiume. Kuna ndoa zingine yani ziko controlled na family members.
Yaani kila decision inachukuliwa mwa ile nyumba, either mwanamke alitoa kwao akakuja ka implement, ama mwanaume alitoa kwao anakuja na implement kwa ndoa. Toujours utakuta hamtakuwa na understanding kwa sababu kila mtu alileta vyake, iko nachukua kule. Mtu anakuambia mimi afadhali tuachane mimi na weye, afadhali niishi single. Unasikia? Afadhali niishi single kwa sababu nikiwa single ndapata opportunity ya kusaidia baba yangu, ndapata opportunity ya kusaidia mama yangu, ndapata opportunity ya kusomesha watoto ya kaka yangu, ndapata opportunity ya kusomesha watoto ya ndugu yangu, kwa sababu sina bwana ama sina bibi. Acha nikwambie, you are cheating yourself. Sababu ule kaka yako mwenyewe uko unasaidia, yeye iko na familia yake, anaishi na lala mkitanda na bibi yake, anaishi mkitanda na bwana yake, lakini wewe uko nalala peke yako, uko na struggle, uko na lia, unakuwa mbaraga, unakuwa muzinzi, unakuwa maobe, unashindwa uko nazurura kwa mwanamke ya watu, unashindwa uko nazunguka kwa wanaume wa watu, na kesho watakuua, babibi ya watu watakupiga kwa sababu uko unaenda na babwana yao, babwana ya watu, babibi ya babwana batakupiga, babwana ya babibi ya watu watakupiga kwa sababu uko na movie na babibi yao. Why uache ndoa yako ili ubakie mtu wa kukuwa anaanza na disturb? Na kitu cha kushangaza, wale watu ambao wanaharibu ndoa za wanawao, ama wale watu ambao wanaharibu ndoa zao hawatuliaki tena, wanaanza enda wanaingia ndoa za wengine kwenda wanaziharibu. Sasa hata pendana na jene, anaweza enda anapendana na mwanaume mwenye alishaoa tena, mwenye iko na bibi na anajua iko na bibi, lakini kwa sababu amevuruga yake anataka sasa vurugie na mwingine. Unasikia? Anajua huyu bibi iko na bwana, aliacha bibi yake, lakini anaenda anatongoza bibi ya mtu tena ili naye avuruge, kwa sababu ile wanasemanga seme si mimi nishaharibisha, omwe tuende mimi na wewe. Tuwe very smart people, we have to be smart. Acha niwaambie ukweli, tujifunze haya mafundisho ninayazungumza, wala haya maneno ninayazungumza, iko siku mtayakumbuka, mnasema ah, Salomo alikuwa anaongea mambo ya maana, Sulemani alikuwa anaongea maneno ya maana. It's because niko najaribu, we are trying to see how we can save our nation, how we can save our people, how we can save our community. Unaona? Because we are going over the boundaries. Families are taking over the marriages. Marriages are not working again in this European or North American countries. Marriages as work, they are not working. That's why we keep talking. Watu unasikia kwambia mbona unaongea juu ya ndoa? I talk about because the reality is totally different. Huko nakuta mtu unafikiria huyu mtu njoo iko salama, lakini ukienda kuikala na yeye, unaikala na huyu mtu unamwambia, ukimsikiza anakuambia ndoa no, yours is not even this, mine is even worse. Sikia, tutaenda wapi wapendwa? Tunakimbilia wapi? Tunaishia wapi? Unakuja na bwana yako, mumetoka na bwana yako wapi? Nchi yenu, mmekuja hapa kutengeneza maisha. Mnapofika hapa, kuliko mfocus na maisha, mtengeneze maisha ya kesho ambayo mnaweza kufanyia jamii. Na hili ndio jambo ambalo mimi nanishangazaka. Mlikuja wawili, mumefika hapa Ulaya, kuliko mkae kwa umoja, mfanyie jamii zenu pamoja, lakini unakuta mtu anafanya tu kwa jamii lake na jamii la huyu naye anakokota tu kwake. Simutumie hii verse ya Genesis. A man shall live and cleave. You will live and cleave. Kulive sio ya kuishi, ya kutoka. You will toka. Wewe utatoka kwenu, utaacha baba yako na mama yako na uende uambatane. You shall cleave, uende ukutanane na mwingine pale ambaye anakuchunga, naye ule ametoka naye akaleta mzigo wake. Na ndio sababu unaona mwanamke akiolewa wanamfungiaga mizigo, wanamleteaga mizigo, wanamfikishia mizigo pale, wanamwambia hii ni masahani zako hizi, ni unaenda kuanza maisha, kwa sababu wanajua you are living na the next person uko unaenda kucleave, unaenda kushikana na yeye. Man shall leave mother and a dad.
Na atacleave na wewe. Lakini jambo la kushangaza, it doesn't work the way we think. No, it doesn't work. Haitumiki vile. Tuache hii tabia. Please, let's not speak this. It shouldn't be our language. Kusema kwamba mimi naishi tu na wewe, nachunga watoto wa grow up, kisha niachane na wewe. You better leave now. Usichunge hata watoto wakomae, toka tu, uende tu. That means hauko destinated. That is not your place. Haukuitwa pale. Donc hata wale watoto uko nao ni accident tu ilitokea ukawapata, but there wasn't love. Kwa sababu mapenzi hainanga mwisho. Niliimba nikasema baraka za Mungu hazina mwisho na hazina ukomo. Kwa nini hazina ukomo? Kwa sababu God cannot give you something which will hurt you. Mungu anakupatianga baraka. Neno baraka ni kizazi hadi kizazi. Ndio neno baraka. It's not like ni fun, no. Neno baraka ni kizazi hadi kizazi. That's the word of baraka. Blessings, sio mafanikio, ila ni baraka. When we talk about, there is difference between prosperity and blessings. Unaona? Ukikuwa prosper, una prosper. It's not blessing. Prosperity inaweza kukuua. Unaweza omba Mungu akupatie gari na ile ile gari ndio ikakuwa kifo yako. Anaweza kukupa nyumba na ile ile nyumba ikakuangukia na ikakumaliza mule mule ndani, ama kikalungula na huko ndani na unakufia mule. Unaona? So that's what we call prosperity. But blessings will bring joy in your life. Baraka zitaleta amani nyumba yako, baraka zitaleta upendo ndani yako, baraka kwa sababu mke ni baraka, na mke akiingia ndani ya ndoa anapashwa alete baraka ndani ya ndoa. That's what we call blessing. Sio kama tunaelewana. Wacha tuangalie hapa. What does it say? Inasema hivi. Inasema kwamba 24 inasema ati that's why a man leaves his father and mother and is united to his wife. Unasikia? Man anaacha baba, anaacha mama na anakuwa united. Unaona? Anakuwa united na baba ya na bibi yake. Unaona? And that's what we say every time tukisema kwamba baba ataacha mama, mama ataacha watoto wake. Donc utaacha wandugu zako ili uende uambatane na bwana yako. A man shall live and cleave kwa mke wake. Haleluya. Tutaacha wazazi wetu ili twende tufanye maisha yetu, tujenge wala tuambatane na wale ambao waambiwa tuishi nao. Ndio sababu Biblia inasema ndiyo maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, na hao wawili huwa mwili mmoja. That is another point. This is another point. Hapa ndio nimeona confusion, wapendwa, karibuni ndamaliza. Hapa ndio nimeona ka confusion tena kanakuja. When we talk about mwili mmoja. Mwili mmoja. When it comes ku mwili mmoja, it's become different. Biblia inasema kwamba ndiyo maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake, anaambatana na mume na mkeo, nao wawili huwa mwili mmoja. Kwa wimbo huo nikaimba hivi, nikasema kwamba mke ataacha baba na mama. Mke ataacha baba na mama na ataambatana na mume wake. Unaona? Na hao wawili watakuwa mwili mmoja. One flesh, one body. Tunapaswa kuwa naelewa hapa. Unajua watu tunajichanganyanga, tunasemanga mwili mmoja, mbona mie ni Ni Baleke na huyu bibi yake ni Catherine, sijui sasa wanakuwa mwili mmoja aje. This is a concept yenye nakuanga kwa Bible that one body one share. Mwili mmoja. Mwili mmoja, kuna concepts kwa wale ambao wameelewa zaidi, mwili mmoja iko na maana mingi sana. Kristo ni kanisa na sisi ni mwili wa Kristo. Tukiitwa mwili wa Kristo, bado sisi ni Babaleke, sisi ni banani bado, lakini tunaitwa mwili wa Kristo. Sasa wewe ukiwa mwili mmoja na mume wako, inamaanisha kwamba mnakuwa na things in common zenye mnafanya pamoja. Hijamaanisha wewe utabadilika kukua mwili yake wala yaingia kwa mwili wako, hapana. But mnakuwa na kitu kimoja in common ambayo mnafikiria pamoja, mnapanga mradi pamoja, mnafikiria, mnafanya vitu pamoja. That's what we call kuwa mwili mmoja. Na isitoshi, tukitembea kwa ile sekta ingine, watu wanakuaga wamoja, mnakuja kuchanga kuwa mwili mmoja wakati ambapo mnakutanana, mnakuwa, unajua wakati mnapozaa, mkizaa mtoto, ule mtoto anawafanyanga muwe mwili mmoja. Ule mtoto ambaye mnazaa anakuanga mwili mmoja, sababu mwa ule mtoto mnakuwa wewe, mwa ule mtoto mnakuwa mke wako. Yaani ni kama red plus red, red plus green ina produce tuseme dark, dark green ama dark blue kwa mfano. Ile product ndio inawafanya muwe mtu mmoja. Unaona? Na common ideas zenu zitakuwa pamoja, vitu vingi ambavyo mtavifanya vitakuwa vya kuwaleta pamoja. All this ni idea ya kusema tutakuwa mwili mmoja. Unaona? So kuna jambo ambalo ninataka tuweze kuliangalia. Biblia inasema aseme ndoa huja na furaha nyingi. Ndoa huja na furaha nyingi na changamoto kubwa. Sababu mojawapo ya changamoto hizi ni kwa sababu tumesahau kusudi la kibiblia la ndoa. Yaani tunasahau sababu kubwa ama kusudi la ndoa. Tumemuondoa Mungu na kufafanua ndoa kwa misingi ya furaha. Sikia mpendo, tunajaribu kuondoa Mungu na kufafanua ndoa kwa misingi ya furaha, lakini ndoa ipo ili kumtukuza Mungu kwa kupanua wigo wake ulimwenguni kote. Juzi nikazungumuza nikasema kama ndoa ni kitu kenye kina watu wako pamoja. Tunaona, nikasema kwamba Mungu, lengo kubwa la Mungu hakuumba mwanamke ili akuje a take over mwanaume, hapana. Lakini Mungu aliumba mwanamke ili akuje amcomplete mwanaume. Unaona? Na lengo kubwa la Mungu kumuumba mwanamke ili akuje kucomplete mwanaume, kwa sababu Biblia inasema kwamba siku ya mwisho Mungu after kuumba vitu vingine na akaumba mwanadamu, hakuumba tena. Nikasema kwamba reason kubwa yenye ilituma Mungu hakuendelea kumuumba tena kuumba mwanadamu, kwa sababu Mungu angetuproduce si wote. Unaona? Lakini anaendelea kutengeneza mwanadamu mwingine, anaendelea uumbaji wake unaendelea kupitia sasa wewe mama na kupitia mimi baba. Ndio sababu Mungu anatuweka pamoja ili tuendelee kuzalisha, tuendelee kuproduce. Ndio sababu Biblia inasema kwamba mwanamke ni wa multiplication. Mwanamke ndio anafanyanga multiplication. Ikiwa leo tuna watoto watatu, wawili, wanne, watano, wasita, ni kwa sababu mwanamke ndio ana multiply. Mimi kama mwanaume siwezi kumultiply kwenye hakuna mwanamke. Mimi napatia mwanamke, mwanamke ndio azalishe. Kila jambo lolote mwanamke atakapopata anapasha kuzalisha, kwa sababu ana ile njia, ana ule uweza wa kuzalisha.
Yeye ni wa multiplication. Na ndio sababu Mungu alipomuumba, ndio sababu nikwambia kwamba kuumbwa kwako wewe mama kulikuwa na target fulani kwa Mungu. Kulikuwa lengo fulani. Lengo ambalo liko pale ni kusema kwamba Mungu alisema lengo kubwa ni kupanua wingo wake ulimwenguni kote. Yaani kuongeza jamii ulimwenguni kote. Unaona? Ulimwenguni kote lazima kuendelee kunaumbika. Yeye hakuumba tena, lakini akaona it's better nimtengeneze mwanamke ili asaidie kumultiplication ya watu wengine. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya Mungu kumfanya mwanadamu aendelee kuzaa. Ikiwa leo uko kwenye ndoa hutaki kuzaa, ujue kwamba uko naenda kinyume na matarajio ya Mungu. Unaweza kuulizwa siku moja Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia ya story katika kitabu cha Mathayo, mahali ambapo wanazungumzia kuhusu mbegu, kuhusu talanta, kwamba huyu alipewa moja, huyu akapewa ingine, huyu akapewa hii, Na akaambiwa wewe ulibeba, akasema wewe unataka uvune kwenye haukupanda. Mwingine akaenda akamultiply akaleta. And that's what the Lord wants. Mungu alikuumba mama, anataka umultiply, uproduire. Unaona, uproduire as many as you can, uproduire. Aseme Kristo akapita mahali moja, akaangalia, akasikia njaa, akataka kukula kwenye mti. Wakati alipofika kwenye mti akaangalia, akasema mimi nataka mnikatie tunda. Alipoangalia juu akuta hakuna matunda, akasema wa, au mti unafanya nini hapa? Si ukatwe tu. Swali ni kwamba hange usikuje kakatwa kwa sababu hautoi tunda. Unaona? Baba hutaki kuzalisha mama, ni kwa sababu Mungu atakuuliza, mbona nikutuma uende ufanye multiplication? Nimekupatia mke, nimekupatia mume, lakini hamkufanya production yoyote. Mnaenda mnaziwia ma family planning, mnaweka, mnaziba ili msizae. Lakini bado still narudia kwa ile pointi yangu, hawako watoto ndio wanaweza tuma. Kuna wale ambao wanafikiria wakizaa hawatakuwa na upendo. Hapana. Kuna divorce zenye ziko zinafanyika kila siku na hawana hata bebe, hawana hata, lakini wanakorogana. Cela veut dire kwamba mtoto haiko ndio sababu ya wewe kutokuishi na mume wako. Hapana. Unaona? Wale wa baba ambao mko na katabia kakusema oh, watoto wakikomaa tu ewa nani, no, tuache hiyo tabia. Hatuko hapa juu ya kulea. Tuangalie kwamba tuko na ndoa zetu, na hizi ndoa zetu tulifanya, tuliamua, hao watoto hawakukua. Napenda uweze kucomment please. Unaweza kucomment pale chini, andika comment yako ambayo tutaweza kuisoma na ikaweza kusaidia. Watoto hawakukua. Watoto wakuwepo wasipokuwepo, you will still have to love each other, kwa sababu ndio ndoa. Mkuwe na watoto, msipokuwa na watoto, keep loving your partner, kwa sababu ndio recommendation Mungu anatupea. Nilisema kwamba siri kubwa ambayo mwenzangu mzee alinipatia akaniambia, make your wife or your husband to be a friend, best, sio hata friend, a best friend, and you will see, because a besties, they don't hide each other. Besties cannot do something which the other one does not know. Besties will run to a friend. Yani ukiwa na rafiki yako unakimbiaga, unaendanga, unafika mahali unasema nimeishiwa, lakini the only hope niko nayo nitakimbia kwa Baleke, Baleke atanisaidia. That's the only hope niko nayo. Unaona? Na unajua kwa Baleke siwezi kosa, kwa sababu ni best yako ambayo unaamini na unamtrust. Ama vipi mpendo? Tukienda kumalizia, jambo lingine ambalo nataka nilisema kwamba tunazungumzia cleave and leave. The word leave, cleave, inasema iko used kwa Bible in different sense, in two ways. Why? Inatumiwa aje? Baga to split, ndio inamaanisha ku split ama kugawa, or to rend. Ina rend. So that means inasema kwamba we are told that Abraham clave, that's the past, ina clave the wood for the burnt of offering. In the book of Genesis, verse Genesis 22 verse 3. And that they clave the wood of the cart in 1 Samuel 6:1 inasema hivyo. Kisha the psalmist speaks of Yahweh cleaving fountain and floods in the book of Psalm, utasoma pale. Kisha anasema and plowing cleaving the earth in the book of Psalm, utasoma pale. For other examples see Jude 9:15-19. Utasoma hizo ukiwa na muda, na hizo zote verse ambazo zinaandikwa hapo. Hiyo ndio inamaanisha cleave. Inasema again to adhere to or to join oneself to. Cleave, unajiunga kwa mtu. This means is the reverse of the preceding. The psalmist speaks of his tongue cleaving to his mouth, the words of his mouth. We are told a man should cleave unto his wife. It is said that reclave unto her mother-in-law, Ruth. Unasikia? Ruth alijicleave kwa Naomi. Unaona? Cleave is also used in the sense to describe one's adherence to principles, admonishing the Roman to cleave to the which is good in the book of Romans. Unaona? Cleaving. Hiyo ni cleaving. That means hii cleaving ambayo tunazungumzia mpendwa ni kitu kienye kiko hapo ili kuweza kutusaidia kujiattacher. Unaona? Kinatusaidia tujiattacher, yani tunajiadhere, tunajiadjoin to. Nasikia? Tuna joined to, tuna stick. Unaona pale nakwambia kulive ina separate, ina split. Lakini sasa hapa tena inamaanisha kujoin. So wakati unaombewa kanisani na mke wako, mnafunga ndoa, mnakliviwa na mshakliviwa vile dan papa. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. That's what the Bible says. So ikiwa wewe utajitenganisha sasa, hiyo ni yako. Lakini Mungu alipokiunganisha hataki tena kikuwe separated.